Nini na wewe hapa? Nafanyaje sasa kazi huku nimefungwa midude kama hivi?
Sasa mimi nanihusu nini?
Wewe mbona ufanyi sasa?
Wewe dem vipi wewe? Sikia nikwambie. Changamka tuondoke hapa, usiletee mambo ya usiku usiku saa hizi.
Hebu achana na wewe basi. Afande! Hebu basi nafanyaje kazi hivi mtu nimefungwa fungwa hii midude, njoo nifungue basi mimi nideki vizuri huku.
Wewe kaeni kimya. Tena mfanye usafi kwa haraka. Wakati mnapigana mko mnategemea kitu gani?
Sasa mbona anafanya peke yangu, huyu mwingine kasimama tu hapa ananiangalia kama yeye vile nyapara.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Changamka bwana wewe.
Hebu usiniforce.
Yeah. Vipi unaleta uzuri huu?
Alafu wewe Marcelina unapenda sana kumuonea mwenzio kwa sababu gani?
Sasa
Yaani anajiona kontawa sana huyu mwafande.
Ai, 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 ai. Mama yangu.
Eh?
Hapa nimeshagundua kuna kitu kimefanyika hapa.
Yuko wapi? Oya, wewe mzee Kasisi, ujue sio kweli, ujue sio kweli. Msafi yuko wapi tena?
Umesikia? Hapa kuna mchezo umechezeka. Taarifa zao zote ninazo hapa. Ah! Hebu tulia.
Mzee Kasisi, sio kweli ujue.
Jamani.
Wewe Msafi. Wewe Msafi.
Wewe rudi hapa.
Mzee Kasisi. Ujue michezo ya kiuni yote mimi naijua ujue.
Tulia. We tulia kimya.
Huu tunaoletana sisi utoto ujue, afu watu wanijui. Mimi nitakuja kuliua jitu afu kijiji kizima kinione mimi mtu mbaya ujue. Kinione mimi mavi ujue. Oya, so mzee
Ah.
Kasisi, sikiliza nikwambie. Ujue mimi mwenyewe nuksi kama mavi, mtu akinikanyaga tu lazima achechemee ujue. Hii sio kweli, afu sio unyonge hivi ujue.
Wewe.
Mtu anachukuliwa hapa hapa nyumbani maskani. Yaani hapa hapa nakuja kumnyakua maskani kwetu, mtoto anakuja kumnyakua home.
Hebu tulia basi.
Oya, sio kweli.
We. Twende ndani. Rudi hapa. Nimesema rudi huko. Kila kitu nakwenda kumaliza. Twende ndani.
Ndani tena.
Nimesema twende ndani. Na kwenda kumaliza ndani.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana
bado mpya huyu afande, ngoja kwanza zoezoe mazingira.
Alafu usiniambie hivyo.
Unanimwagia maji bwana.
Bana, hebu niache basi kama unaona basi fanya wewe.
Afande, nitolee mimi mtu wako utakuta nimemkausha huku.
Alafu usinitishe basi fanya wewe.
Changamka bwana.
Fanya wewe basi. Kama unaona rahisi kufanya mkono mmoja fanya wewe.
Afande njoo nitoe bwana.
Nyie keleleni, fanyeni usafi haraka hapo.
Alafu usitegemee nitafanya kote, usiniambie hivyo.
Nifanya bwana.
Alafu usiniambie hivyo.
Nitakuanzishia humu, unanijua vizuri akili yangu mimi.
Umzingue nani? Tutazinguana tutakuwa ni shilingi ngapi bwana? Alafu shika fanya wewe hapo.
Toeni twendeni mkadeki na huku vyoo vya chini. Haraka.
Usinivute basi.
Anatembea bwana, wewe utakutakaje?
Wewe Marcelina, Marcelina, wewe unajikuta mbabe sana sio?
Nitakuja nimvunje mguu.
Nitakuvunja shingo.
Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, mume wa mtu
Wewe. Simu yangu iko wapi?
Simu? Simu gani tena?
Nilikuwa na simu kwenye mfuko. Wakati
Sasa simu yako siangalie kwenye mfuko. Wewe umeangusha simu au umeangusha vitu vyako vya kupika?
Sikia demu, nikwambie. Huu ni mwanzo tu. Mimi na wewe bado hatujamalizana. Sijui unanielewa? Unaniletea uzuri. Uliza wote ni nani. Hii ndo chafu tatu. Namba 36. Ya kwangu peke yangu. Hakuna yoyote anayenimudu humu ndani. Hiki kinyesi lazima kikuchafue. Lazima tumalizane mimi na wewe. Unapata ujasiri wa kunicheka wakati mimi naongea?
Vitu vyako vyote vipo humo.
vitu vyangu viko wapi? Yaani simu yangu ilikuwa humu, umeona?
Kila kitu kilichodondoka vyote
Umeona? Hamna simu. Ina maana mimi chizi sioni. Simu yangu iko wapi?
vitu vyote vipo humo, vitu vyako vyote vipo humo.
Nataka simu yangu. Wewe
Hiyo mizozo mimi sitaki makelele.
nipe simu yangu.
Mazingira yako yote yapo kwenye kochi.
Nataka simu yangu.
Vitu vyote vyote vilivyodondosha hivi.
Wewe nilitoka hapa niko na simu yangu.
Yaani vyote vipo humu. Ulivyoviokota ndio vipo humu.
Aya, hiyo simu imeenda wapi? Simu imeenda wapi? Kaka, nataka simu yangu. Nipe simu yangu.
Mimi sielewi chochote dada, analeta mizozo tu.
Aya, humu simu iko wapi? Simu yangu niliweka humu kwenye mfuko iko wapi? Iko wapi humu? Ina maana simu imeyayuka. Wewe si ndio umeniputa hapa?
Vitu vyako vyote vipo. Changanya bwana.
Nipe simu yangu.
Unanichanganya.
Kaka, nataka simu yangu.
Sina simu na wewe. Mimi sina simu na wewe.
Nitakujazia watu sasa hivi. Nipe simu yangu, nitakujazia watu sasa hivi.
Mimi sijachukua simu, wewe umeangusha mboga mboga, mimi ndo nimekuokotea vitu vyako bahati mbaya hapa. Unasema simu. Simu si una wewe simu yako dadangu, wewe umenipa simu. Chochote.
Nipe simu yangu.
Simu sina.
Ina maana mimi simu imeyayuka hapa.
Sana.
Oya vipi?
Fresh bro, vipi?
Kanibia simu yangu huyu.
Simu gani nilokuchukulia wewe umeangusha vitu?
Basi sikia, tusikilizane. Kila kitu mimi nimekiona.
Umeona nini bro?
Kila kitu nilichokuwa nakifanya hapa nimekishuhudia.
Wewe ulichokiona wewe nini?
Sawa, mpe simu dada.
Sina simu naye, mimi nimeokota vitu vyake hivyo hapo, ndio hivyo hapo viko humo.
Au na simu naye. Kwa hujachukua chochote hapa, si ndio?
Sijachukua chochote, mimi sina simu naye.
Twende kwa yule mshikaji wako.
Nani?
Twende kwa yule mshikaji wako.
Wapi?
Yule kule jamaa, twende. Twende bwana, twende.
Vipi bro huyu?
Umekanyaga pabaya sana nikwambie. Hii ngoma haikeshi.
Labda nikwambie tu, waulize hata wa maaskari wako kesi iliyonileta humu ndani nini.
Haijalishi mimi hainihusu wewe. Unafikiri nimekuja jana hapa? Nimekuja jana humu ndani?
Wewe bado hujaacha tu fujo fujo zako eh? Sasa wewe subiri, nitakunyoosha.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Changamka.
Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Wewe, naomba simu alokupa huyu jamaa.
Vipi, simu gani bro?
Nipe simu alokupa huyu jamaa.
Simu gani bro?
Naomba simu alokupa huyu.
Natujua sisi. Sasa simu gani bro ukanigea?
Namwambie mwanao uje. Nitawajazia watu sasa hivi hapa.
Sema nini kama vipi libwage bwana, ishakuwa mavi.
Tulia basi. Ni nini bwana nyinyi? Tafuteni shughuli za kufanya. Vitu gani vya pumbavu mnapenda kufanya hivi? Afu mitaani. Eh? Acheni upumbavu wenu bwana.
Sema naye nini usiwe macho kuona hivyo naye bro.
Simu yako hii hapa.
Ilikuwa wapi?
Alikuwa nao yule kijana.
Nikamuuliza kanikatalia kata kata.
Ah, ndio hivyo vijana wa mjini wale. Kwa hiyo walikupiga hapa hapa.
Hata mimi nafikiri nenda tu ndugu yangu.
Mungu akubariki sana kakaangu.
Asante sana. Unaweza kunipa namba yako?
Sasa namba ya nini tena?
Ah, unajua ndio mwanzo wa kujuana. Kwa hiyo hamna sababu ya ku wewe ni gay tu. Sawa dada.
Yaani
Au usijali, usijali, sawa. Niandikie. Okay. Asante.
haya.
Haya, pole sana pia.
Asante.
Miyenu dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu koba no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu koba no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu koba no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Sasa leo tuna furaha sana kwa sababu ya kumrudisha huyu. Kwa hiyo kama kawaida Yesu, tukiwa na furaha sana tunakunywa damu, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Tamu sana.
Miyenu dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu koba dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Miyenu koba dikuyu no imba mwe hadi kuyu no imba.
Uchawi.
Sasa tumesamrudisha huyu, tumefaulu mtihani wetu.
Sawa sawa sawa.
Sisi ndi wasawi wa wasawi dunia nzima. Kwa hiyo huyu inatakiwa aunganishwe na wale ambao wanatakiwa akatwe ulimi, na yeye akatwe ulimi huyu, ili tizibe tifute kifuli chake cha duniani tena.
Sawa sawa mkuu, asante mkuu.
Sawa kabisa mkuu.
Tumeelewana?
Ndiyo mkuu, ndio ndio.
Safi sana mkuu.
Sawa, tumeelewana.
Ndio ndio mkuu.
Tipoteze kivuli chake, kwa sababu tukipoteza kivuli hapo ndo tumemaliza kazi. Hapa hakuna tena za kutaniwa sisi.
Sawa mkuu.
Hata wafanyeje, hata yule ashughulike na mambo yake yote, hapa atakuwa kadunda.
Sawa mkuu.
Huyu wa kwetu kuanzia sasa. Sasa kazi iliyobaki ni kumrudisha yule kwenye usawi. Tumeelewana?
Sawa kabisa.
Lazima arudi kwenye usawi wetu.
Lazima.
Na lazima alipe madeni yetu.
Lazima.
Na lazima atii kwa mamlaka ya usawi wetu na madhabahu yetu ya usawi.
Lazima.
Nikiongea hapa kama sikunde mbala mamizi mlu. Miyenu dikuyu naimba mwe ha dikuyu naimba.
Uchawi.
Miyenu dikuyu naimba mwe ha dikuyu naimba.
Uchawi.
Miyenu kaba ukuyu naimba mwe ha dikuyu naimba.
Uchawi.
Miyenu dikuyu naimba mwe ha dikuyu naimba.
Uchawi.
Miyenu kaba dikuyu naimba mwe ha dikuyu naimba.
Uchawi.
Hey! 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 Ha dikuyu naimba.
Uchawi.